Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaendelea, upepo nao umechangamka kweli kweli saa hizi. Lakini kabla hatujaendelea na zoezi lolote la ukataji wa keki, ni kwamba baba, mama pamoja na wageni wote ambao tupo hapa kwenye usiku huu, tumeweza kuandaa hii keki. Hii keki lengo lake kubwa ni kuonyesha tu upendo. Yaani kuonyesha upendo kwetu sisi wanandoa, lakini pia ina maneno hapa ambayo yameandikwa. Na maneno haya nitamuomba mume wangu aje asome, lakini pia kuyaelezea kwa ufupi, kisha baba na mama wataendelea na zoezi la ukataji. Karibu sana.
Maneno haya ni haya: Prosperity of Holy Marriage, ustawi wa ndoa takatifu. Nadhani sijakosea. Amina. Keki ni nzuri, inafaa kwa wanandoa. Amina. Ni nzuri, imepambwa vizuri. Amina. Basi karibuni wazee wangu tukate.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wakati huu namkaribisha baba na mama tuweze kukata keki yetu. Karibuni sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tayari keki yetu imekwisha kukatwa hapa, iko vizuri kabisa, na muda huu tutaenda kuitumia, lakini kabla hatujaitumia nitamkaribisha mama aweze kutamka neno la baraka kwa ajili ya keki. Hatuli tu keki kwa sababu tumezoea, ila kama tulivyoisoma kwamba ni ustawi wa ndoa takatifu. Kwa hiyo tunapoenda kuila na ndoa zetu zikazidi kuimarika milele na milele. Haleluya. Karibu sana mama.
Amina. Baba, katika jina la Yesu tunaendelea Bwana kunyenyekea mbele zako usiku wa leo sisi kama wanandoa, na wakati huu Bwana mbele yetu ulipo tukio la keki, na Bwana kama ambavyo imeandikwa kwa ajili ya ustawi wa ndoa zetu, tunaomba Bwana, tunaomba na kufanya tendo hili kwa imani ya kulishana keki. Naomba ndoa kila mwanandoa ambaye yuko mahali hapa Bwana ikawe mpya tena, ikaanze mwanzo mpya tena katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Bwana msaidie kila mmoja mmoja wetu Kama kuna wanandoa ambaye yuko mahali hapa alikuwa amekata tamaa, kupitia semina ya leo na tendo hili Bwana la keki, Bwana ukaifanye kuwa mpya tena ndoa yake, ukarejeshe furaha yake, ukarejeshe amani yake, ukarejeshe upendo wake, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, niomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Haleluya.
Basi karibuni baba na mama kwa ajili ya kulishana. Nyie mtajua mtakavyolishana, ila karibuni. Makofi jamani, mnashangaa. Amina. Mungu awabariki sana. Tunaweza tukarejea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Keki ni kubwa na kila mmoja atakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati huu nipende kutoa nafasi ya upendeleo kwa walio kwenye ndoa kuanzia miaka 10 na kuendelea. Maana huo ni ushindi. Miaka 10 na kuendelea. Unaweza ukapita hapa na huyo umpendaye kwa ajili ya kuweza kupata keki. Karibuni. Kuanzia miaka 10 na kuendelea. Hata kama umekuja peke yako. Karibu sana hapa mbele. Hawapo. Karibu Mr. and Mrs. Kiando. Tuwapigie makofi. Haleluya. Haleluya. Mambo hayo. Vijana tuige mfano. Haleluya. Ongeza makofi tena jamani kwa ajili ya wazazi wetu. Mungu awabariki sana. Kwa kweli tumepata cha kujifunza. Wakati huu napenda kumuinua Mr. and Mrs. Paul Tarimo kwa ajili ya kuweza kula keki. Tuwapigie makofi wakati wakisogea mbele. Haleluya. Haleluya. Wow. Ongeza makofi tena. Hakika inapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huu napenda kuinua Mr. and Mrs. Juma Jonathan kwa ajili ya kuja kula keki. Makofi kwao tafadhali.
Kuja bila kwa wakati huu, naomba nitoe nafasi ya upendeleo kwa baba yangu Mr. Tubone. Sasa wewe tu utakulaje? Ila karibu tu. Sawa. Makofi tafadhali jamani. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wenye ndoa kuanzia miaka 5. Nimemsahau mtu mmoja. Karibu sana mama yangu, Mama Eliwaza, kwa ajili ya kuweza kula keki ukimwakilisha Mr. pia. Tupigie makofi. Mungu akubariki sana na aitunze ndoa yako. Haleluya. Amen. Haya, 5, miaka 5 na kuendelea, zaidi ya 5, 6, 7. Kuna mtu anataka kunimeza, mbona uniiti? Karibu sana Mr. and Mrs. Wilfred Ayo. Tuwapigie makofi jamani. Makofi kwao, makofi kwao. Haleluya. Mungu akubariki sana na aitunze ndoa yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pia kwa wakati huu, haya, miaka 3, 4, tuliobaki ni miaka 2 na 1. Kwa Yesu raha kweli. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akubariki, aitunze ndoa yako na furaha ya familia yako. Haya, tunakuja miaka 3. Wa miaka 2 tunyoshe mikono juu. Wanyoshe mikono juu. Miaka 4, miaka 5. Marafiki zangu hapa ni miaka mingapi? Moja. Tuwashangilie kwa makofi. Haleluya. Amen. Mungu awatunze sana sana sana. Mungu awabariki sana. Amen. Huyo mambo. Amen. Makofi mengi kwa ajili yao. Haleluya. Namna hiyo. Mungu awabariki sana.
Basi sasa ni mlete. I say, kama huko ndani hamjanunua drums mimi sijui. Sasa na karibu. We gacha. Makofi tafadhali, makofi kwao. I say, watu wanakula kwa hiyo.
Mimi nikajua unaweka mdomoni aichukulia hapo. Makofi kwao wakati wanaendelea na lile zoezi. Sasa nasubiri mkishafika hapo sasa ndio niwaite watu wengine wa mwisho. Si tayari tumeshamaliza huko au kuna mtu wa mwezi hapa? Karibu kwanza wewe wa mwezi. Amemwacha wapi mwenzake? Karibu sana upate keki na asante nzuri sana. Sasa nafikiri Dorothy itakuwa vizuri hawa ambao wamekula wenyewe tukawafungia hata kwenye tishu wawapelekee wenzao, au unasemaje? Sasa ni heshima yangu nimlete kwako, na baada ya hapo tutaendelea na jambo lingine. Nilikuwa nataka nizuie. Asa, si bado au ile si ilikuwa moja? Ile ilikuwa ni moja. Asante. Ehe. Hawa watoto. Hawa watoto wanatuumbua sisi wazazi wao. Mungu akubariki sana. Aise, haya. Sijui ni